Ona hali ya mpaka ilivyo. Mazao haya yako Uganda. Sisi tumepata taarifa ya kuingizwa mazao haya Tanzania. Wanaohusika wafanya biashara ambao wamekamatwa wamekiri wanafanya biashara ya kuvusha mazao haya kwenda wapi? Tanzania. Lakini hiyo sio tatizo kubwa. Tatizo kubwa ni kwamba viongozi sisi tumebariki sisi kwa kuidhinisha mazao haya kwamba yanalimwa kutoka MTUKULA. Na matokeo yake taifa linakosa mapato yanayostahili, lakini kubwa zaidi imechochea mazao yaliyoko ndani ya nchi kukosa soko. Inaleta mtafaruku mkubwa sana ndani. Ukienda mpaka katikati ya nchi kule mazao haya yanatoka hapa yanakwenda ndani. Kwa hiyo tunashikilia watu watano mpaka sasa hivi kwenye sakata, lakini baadhi yao wamekiri kwenye huo mfumo. Tamwekeza mkurugenzi wa kwanza, mtendaji wa hapa kule hatua za kusimamisha kazi wakati timu ya mkoa inaendelea na uchunguzi. Kiongozi wa TAKUKURU aanze kushughulika na kesi ya rushwa ndogo ndogo wanapoa viongozi, mwenyekiti wa kiungo, mwenyekiti wa kijiji. Akiwa nyumbani kwake anakaa anaandika barua ya kuidhinisha kwa mazao hayo yanatoka hapa. Kwa hiyo naye anashikiliwa saizi kwa ajili ya huo. Lazima biashara zote zifuate sheria za nchi. Mapato ya halmashauri hata wangekusanya kwa 500% hayawezi kukidhi bajeti ya halmashauri kujitegemea. Bado tunategemea fedha kutoka serikali kuu. Kwa tunataka fedha kutoka serikali kuu, lazima tulinde mapato ya serikali kuu kwa nguvu zetu zote. Sisi kama wilaya na mkoa tumepewa dhamana kubwa. Sisi tuko mpakani hapa. Kwa hiyo wenzetu walioko Dodoma, makao makuu ya nchi, walioko Dar es Salaam, viongozi walioko Dar es Salaam wanategemea sisi tusimame hapa kwa niaba yao. Kwa tusiangalie maslahi ya wilaya wala maslahi ya mkoa, tuangalie maslahi ya taifa Tanzania. Kwa ni lazima biashara yote ifuate utaratibu unaostahili. Kwa kamati ya wilaya tutaandikia barua kali ya onyo kuweka kwenye kumbukumbu kwamba hapa ni lazima padhibitiwe na mipaka mingine yote. Lakini pia wafanyabiashara wote lazima wasajiliwe na wafahamike. Kwa hiyo kuna watu madalali tu wanazunguka hapa mjini wanafanya biashara za kihuni tu hapa, wanatushia katika matatizo makubwa kama nchi. Kwa lazima hilo lifanyiwe marekebisho ya haraka. Na kwa uongozi wote wa hapa ni lazima TAKUKURU waingilie kati mara moja kuanza uchunguzi, na viongozi wote wa serikali ambao kwenye mamlaka ya halmashauri lazima wasimamishwe kazi kupisha uchunguzi wa timu ya mkoa. Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wale wote ambao watabainika kwa njia moja au nyingine wamehusika na sakata hili. Niwatake uongozi wa wilaya mjipange upya kuhakikisha kwamba mnadhibiti maeneo yenu ya kiutendaji, kuhakikisha kwamba hakuna magendo. Maelezo kwamba hapa MTUKULA ni habu ya biashara hayakubaliki. Hayakubaliki kwa sababu kama kuna mazao yanatoka Kyerwa kuja hapa lazima awe na kibali cha wapi? Cha Kyerwa. Sababu kule ni halmashauri. Kwa haiwezekani mazao yatoke Kyerwa aje yaingie Uganda. Alafu yatoke hapa Uganda yanaingia Tanzania. Alafu sema ni kutoka Kyerwa, haikubaliki. Kwa hiyo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba mtimize wajibu wenu kama uongozi wa wilaya kuhakikisha kwamba hakuna magendo. Niwahakikishie wale wote waliohusisha na tuhuma hizi na sakata hili tutachukua hatua stahiki dhidi yao.